Msomi Moses Stewart Kalua, karibu kwa neno lolote.
Simba, Simba! Ndugu zangu, kwanza niwashukuru kwa uvumilivu. Pili, niwashukuru kwa kunipa kura. Tatu, nimekuwa dissatisfied na matokeo, sikusaini matokeo, lakini ombi langu kwenu, Simba ni kubwa kuliko uchaguzi, Simba ni kubwa kuliko sisi wote. Jamani, uchaguzi umekwisha. Kama kulikuwa na makundi makundi ya vunjike na kusambaratika, tuijenge Simba yetu. Tuna jukumu kubwa la kuijenga Simba. Tunaipenda Simba, hatupendi watu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mimi kama Moses Kalua nilikuwa mgombea, nitawapa ushirikiano viongozi. Yale niliyokuwa nayahubiri naamini na wao watatekeleza kama ni mapungufu, ila niwatakie kila la heri kwenye maisha yao ya uongozi. Simba, asante.
Na asante. Basi sasa nimkaribishe mwenyekiti mteule ndugu Murtaza Mangungu kwa neno fupi.
Naweza kufika nane wale.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati nzuri au mbaya umenipa ukomo wa kutoa neno fupi. Nilitamani sana niseme neno refu. Kimsingi niungane na maneno ya kakaangu Bwana Moses Kalua kwamba mchakato wa uchaguzi ilikuwa ni taratibu za kidemokrasia ndani ya klabu yetu. Mchakato umekwisha na yale ambayo yalitokea huko awali wakati wa mchakato basi yawe yamekwishia hii leo. Kila mmoja alikuwa na watu ambao wanamuunga mkono. Mimi nashauri na kuwaomba sana wale ambao walikuwa wananiunga mkono mimi, msitumie nafasi hiyo kuwabeza wenzetu, kwa sababu huu ni mchakato wa kidemokrasia. Kila mmoja alikuwa na haki ya kuchagua upande anaoona yeye unamfaa. Lakini kwa ndugu Kalua, tutaendelea kushirikiana kama tulivyokuwa tukifanya siku zote, na tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha na kupokea mchango wako wa mawazo kama tulivyokuwa tunafanya siku zote. Uchaguzi umekwisha, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapambana kupigania timu yetu. Mambo yote ambayo tulikuwa tumeyapitia huko, tuamini tu kwamba ilikuwa katika kipindi hiki cha mchakato, na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho. Na wasii na kuwaomba sana wanasimba wote tuendelee kuwa wamoja, kwa sababu licha ya mabishano yetu ndani ya Simba yanaweza yakapelekea kutoka na kuambukiza nchi nzima. Tuna sifa ya kujenga amani, upendo na mshikamano ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba sana, mchakato huu umekwisha, tufike mwisho, tuende tukafanye kazi zingine za kujenga nchi yetu na tuendelee na shughuli nyingine. Wale ambao walikuwa wamezoea kutembea kwenye makundi na nini katika kipindi cha uchaguzi, sasa wafanye kazi zingine. Muda umekwisha, uchaguzi umekwisha leo, tunafungua ukurasa mwingine. Tukijaliwa uhai na salama, tutakutana 2027 au kitokea jambo jingine, lakini kwa sasa tuendelee na mchakato mwingine wa shughuli za maendeleo. Nawashukuru sana ndugu waandishi, ahadi yangu tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba mpira unakuwa ni sehemu ya burudani, lakini pia mpira unakuwa ni kiunganishi cha Watanzania wote. Asanteni sana.
Unafunga kabisa, unafunga kabisa.
Kwa kuwa tulikuwa bado tunaendelea na mkutano, nimekumbushwa hapa kwamba sasa tunatangaza rasmi kwamba mkutano ule wa uchaguzi baada ya kuisha na kutolewa matokeo, mkutano umefungwa na sasa tunaweza tukarudi katika maeneo tuliyotokea. Lakini naomba uridhie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba niwapongeze wote waliojitokeza kuomba nafasi mbalimbali. Tutashirikiana, mawazo yenu mazuri tutashirikiana na tutayapokea kuweza kujenga vizuri Simba yetu. Mkutano umefungwa, asante.
Kabla ya kuondoka, nani mwenyekiti na wajumbe wako, kaeni hapo tupate picha pamoja. Wasimame wakae. Unasema wasimame mbele.
Ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Tulikuwepo hapa kukusanyia matukio yote ya uchaguzi ambayo iliyotufanya tukae hapa mpaka ambapo hivi sasa yametamatika. Pale jukwani kuna wajumbe ambao waliweza kupata nafasi ya kuwa wajumbe katika bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti Murtaza Mangungu akiwa anasalimiana na kupeana mikono na kupongezana kile ambacho walichokuwa wakikifanya. Namuona mjumbe Asha Baraka akiwa na Isa Masud wakiwa wanajadili pale baada ya kuweza kupata nafasi ya kupita katika mchakato huu wa uchaguzi mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Namuona Murtaza Mangungu akiwa anatoa tangazo kidogo, anatoa tangazo kidogo, tusikilize. Anasema kwamba kuna tangazo limepitiwa. Ni tangazo gani hili? Tulisikie. Ndio. Sawa. Anatoa shukrani kwa kamanda wa polisi ambaye wameweza kushirikiana hapa kwa namna moja ama nyingine. Kamanda mkuu anatoa saluti kwa kile ambacho anachokizungumza.
Baada ya matokeo hayo, niwapongeze wagombea wote walioshiriki katika uchaguzi huu katika nafasi tofauti, nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya wajumbe. Popote panapokuwa na kugombea, panapokuwa na ushindani wa jambo fulani, mwisho wa siku ni lazima watu kadhaa wataibuka kuwa washindi, lakini wengine watakuwa hawakupata nafasi kwa maana kura hazikutosha. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote walioshinda na wale ambao walishindwa, kwa sababu walioshinda wameshinda kwa sababu walishindana na watu wengine, na wao kutokana aidha na sera ama umahiri wao kwenye mambo tofauti tofauti wameibuka washindi. Hivyo niseme nawapongeza wote.